Bana, hii ni taarifa ama ni posti ambayo ameposti mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Martin Maranja Masese, kwamba haya ndiyo maneno ambayo ameyazungumza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Ikumbukwe pia kwamba leo Freeman Mbowe alikuwa live ama yupo live kwa ajili ya kuongea na wana Chadema. Sasa hii ni quotation ama ni maneno ambayo ameyazungumza Freeman Mbowe wakati yupo live na Martin Maranja Masese katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Ameandika ama ameyanukuu maneno ambayo ameyasema Freeman Mbowe. Kaandika hivi: ikitokea viongozi wamekamatwa au labda Mbowe amepigwa risasi, mniombeni nilale kwa amani, lakini msiache kusonga mbele. Tunafanya hivi kwa sababu kuna ndugu zetu na wazazi ambao hawajui watoto wao kama wapo hai au wamekufa. Freeman Mbowe TZ. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo ameyasema Freeman Mbowe akiwa live. Lakini hapa Martin Maranja Masese ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Kwa maana hiyo, Chadema bado ameshikilia msimamo wao wa kwamba wanaandamana siku ya tarehe 23. Lengo na madhumuni ni kama ambavyo Mbowe ameongea hapo, ni kuweza kujua ndugu ama rafiki zao na viongozi wao waliotekwa kwa sasa wako wapi, ndio lengo. Lakini pia Freeman Mbowe amesisitiza kwamba maandamano hayo kwao ni maandamano ya amani kabisa. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atakuwa na panga, kisu wala silaha ya aina yoyote. Ni maandamano tu ambayo wao wameyateua kuwa ni maandamano ya amani. Kwa hivyo huo ndio usia wa Mbowe ambao amewachia makamanda wake wa Chadema kwamba ikitokea amelimwa shaba, basi wasikate tamaa, waendelee kusonga mbele na kumuombea. Na kama ambavyo serikali imetangaza ya kwamba maandamano hayo ni maandamano haramu, hayatakiwi, na jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania limetangaza kabisa kwa wale watu ambao wataandamana siku ya tarehe 23 watashughulikiwa kisheria. Ndivyo ambavyo jeshi la polisi limeeleza hivyo. Kwa hiyo Mbowe yeye ametoa ya kwake ya moyoni. Na wewe mtazamaji wa Bongo Super Media, maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.